Ni haki wewe kubarikiwa, ni haki kutembea katika uzima, ni haki kutembea katika kutimiza malengo yako. Madhabahu ya Bwana inanena siku ya leo ya kwamba hukumu za Bwana ndiyo zitakazotawala maisha yako. Haijalishi wananena nini, haijalishi wanategemea nini, wewe uko mbele za Bwana sasa, na katika maelekezo ya madhabahu hii itasimama kinyume na madhabahu zote zilizo kinyume chako. Madhabahu za mauti hazitakuwa na maana tena kwako. Madhabahu za magonjwa zimevunjika, madhabahu za mapepo zimevunjika, madhabahu ya laana imevunjika, madhabahu ya mateso yamevunjika, madhabahu ya umasikini imevunjika, madhabahu ya kufeli imevunjika. Oh, katika jina la Yesu, hukumu za Bwana ni za haki na za kweli. Hukumu za Bwana ni za haki na za kweli juu ya watoto wako wanayesoma, juu ya watoto waliozaliwa, juu ya kazi unazofanya. Wao wanadamu wakitaka kukuhukumu kinyume hawataweza, kwa sababu madhabahu imeshasema hukumu za Bwana ni za haki na za kweli. Unaweza kuwa ni mtu ambaye umehukumiwa na wanadamu mpaka umejihukumu na wewe mwenyewe. Kuna watu wamejihukumu, wamefikia mahali wamesema mimi sifai tena, mimi si chochote wala lolote, na hata wengine wakaona basi hawafai chochote. Nataka kukuambia hiyo ni hukumu ya kibinadamu. Hukumu inayotoka kwenye madhabahu ya Bwana inasema ni za haki na za kweli. Haki ni nini? Upokee haki ya moyo wako, upokee haja yako. Simama sasa, uingie katika mwaka huu ukiwa na neno la kimadhabahu ya Bwana atembee pamoja na wewe. Inua mkono wako hapo, inua mkono wako hapo, sema: Bwana Yesu, ninapokea mwaka wa 2024 kwa maelekezo ya kimadhabahu. Napokea mwaka wa 2024 kwa maelekezo ya kimadhabahu. Hukumu zako ni za haki na za kweli, zenye neema na rehema katika maisha yangu, katika watoto wangu, katika familia yetu, katika kazi yangu, katika afya yangu, katika biashara yangu, katika mashamba yangu, katika mifugo yangu. Ninabarikiwa, nimebarikiwa. Hukumu zako ni za haki na za kweli. Utanilinda katika safari zangu, katika mipango yangu, mkono wako utaonekana katika jina la Yesu. Ninapokea, ninapokea, pokea, pokea mwaka wenye baraka, mwaka wenye ushindi, mwaka wenye mafanikio. Ribabasikarababoneleka, pokea katika jina la Yesu. Tembea kwa ushindi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana akutendee. Madhabahu imenena na tayari imenena, na utembee na neno la kimadhabahu, tembea na ushindi wa madhabahu, tembea na neema ya madhabahu, tembea na sauti ya madhabahu. Oh, ikae juu ya maisha yako.
Mwanzo wa mwaka kuna vitu ambavyo unaenda kuachana navyo katika jina la Yesu, vinavyofanya moyo wako unyong'onyee. Ninaona nguvu ya ajabu katika jina la Yesu. Kati waimbaji wanaimba kwa chini, cha kutumaini sina, cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Ninajua unaweza kuwa mwaka wa 2023 umekuwa mwaka wa kilio kwako. Kuna jambo ambalo limegusa, limesimama sana katika maisha yako, lakini ninaachilia nguvu ya damu ya Yesu, upako mpya unakwenda kuondoa kila kitu ambacho kimeyatesa maisha yako. Inua tu mikono yako, kuna nguvu ya Mungu inaenda kushuka hapa. Baba, katika jina la Yesu, tunapoweka mikono juu ya watoto wako hawa, inaachilia nguvu ya neema kubwa juu yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo, kila aina ya vifungo vilivyofunga maisha yako viachie leo hii, viachie leo hii, viachie leo hii, viachie leo hii. Kati tunaviondoa. Kuna magonjwa yaliyowekwa kwako tunaondoa. Kuna laana iliyowekwa kwako tunaiondoa. Kuna mikosi iliyotoka kwako tunaiondoa. Tunasema kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo tunaiondoa hiyo roho isikufuate katika mwaka unayekuja, isikufuate katika mwaka tulionao. Huu mwaka ni mpya, huu mwaka ni mpya. Nguvu ya Mungu itembee juu yako kuanzia leo. Huu mwaka ni mpya, mateso yasiendelee kuwa juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka ukombozi juu ya maisha yako, ninatamka msaada wa Bwana juu ya maisha yako, ninatamka ukombozi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana akutane na wewe, Bwana akutane na wewe kuanzia leo, kuanzia leo. Maisha ya magonjwa yanaondoka, maisha ya kushikiliwa chini yanaondoka, maisha ya mateso yanaondoka, maisha ya mikosi yanaondoka kwa jina la Yesu. Inaachilia nguvu ya Mungu, achilia nguvu ya Mungu, achilia nguvu ya Mungu, achilia nguvu ya Mungu juu ya maisha yako, achilia nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. Hautaendelea kuteseka tena, hautaendelea kuteseka tena. Ninaona mikataba ya adui inavunjika juu ya maisha yako. Wanakuachilia sasa, wanakuachilia sasa. Mikono yao imeondoka juu ya maisha yako, mikono yao imeondoka juu ya maisha yako. Maisha yako yamefunguliwa, umeachiliwa leo, unaachiliwa leo, unaachiliwa leo, unaachiliwa leo, unaachiliwa leo katika jina la Yesu. Hizo roho ambazo zimekutesa kwa mwaka mzima hazitaendelea kutesa tena. Kila mikataba iliyowekwa juu ya maisha yako haitaendelea kukutesa tena. Tunasema mkono wa Bwana uje juu yako, tunasema mkono wa Bwana uje juu yako. Inaachilia nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, vifungo vyote na kila aina ya uharibifu inaachilia nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. Inasimama kinyume na kila mpango uliowekwa juu yako kwa jina la Yesu. Kuna mikataba yote iliyowekwa kinyume chako haitafanikiwa kwa sababu mkono wa Bwana unakuja juu ya maisha yako. Upako wa Bwana unakuja juu ya maisha yako. In the mighty name of Jesus, inapiga kila aina ya mikosi, kila aina ya roho za majini, kila aina ya vifungo katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo inaachilia neema, inaachilia ukombozi juu ya maisha yako. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, achia, achia maisha yako in the mighty name of Jesus. Toka ndani ya maisha yako, funguka, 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 achilia upako in the mighty name of Jesus. Kuanzia leo, kila aina ya vifungo inaiondoa, achilia kibali cha Bwana in the mighty name of Jesus. Achia maisha yako, achia maisha yako in the mighty name of Jesus. Achia, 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 achia maisha yako. Toka, toka ndani ya miguu, toka ndani ya miguu, toka ndani ya miguu, toka ndani ya miguu.
Tunavunja kila kifungo, tunavunja kila kifungo, tunavunja kila kifungo. Ewe chini, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunasema kuanzia leo, kila aina ya uonevu, kila aina ya uonevu haitaendelea juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kila aina ya uonevu haitaendelea juu ya maisha yako. Inasema kuanzia leo, kila aina ya uonevu haitaendelea juu ya maisha yako. Na achilia upako, achilia upako kwa jina la Yesu. Kila mikataba iliyowekwa kinyume chako imevunjika. Kila aina ya roho na kila aina ya mapepo yameondoka katika maisha yako. Wewe umefunguliwa, wewe umewekwa huru, wewe umetakaswa. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema juu ya maisha yako. Inasema damu ya Yesu inanena mema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema juu ya maisha yako. Unapoingia mwaka huu, kila ukiwa umetetewa katika jina la Yesu, achilia ukombozi juu yako, na kuanzia leo umefunguliwa, kuanzia leo umefunguliwa, kuanzia leo umefunguliwa. Inasema kuanzia leo umefunguliwa, inasema kuanzia leo umefunguliwa, inasema kuanzia leo umefunguliwa, inasema kuanzia leo umefunguliwa. Hakuna kuteseka tena, hakuna kuteseka tena. Chukueni umpelekeni huko. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila aina ya vifungo havitaendelea kuwepo katika maisha yako. Kila aina ya vifungo haitaendelea kuwepo juu ya kazi zako. Kila aina ya vifungo haitaendelea kuwepo juu yako. Umetakaswa na Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vijana wenye nguvu, msaidieni huku katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikarabagoribika. Tunataka kwenda kuiombea mji wetu wa Karatu, tunakwenda kuombea mji wetu wa Karatu ili unapoanza kutembea utembee katika ushindi. Tunataka kuombea mji wetu wa Karatu. Inua mikono yako, sema Karatu uponywe katika jina la Yesu, utuzalie mema. Tunaiponya hewa ya Karatu, tunaponya anga la Karatu, tunaponya ardhi ya Karatu. Utamke hivi kwa Tanzania, sema ee Tanzania, ardhi yako iponywe, anga lako liponywe, hewa yako iponywe, ituzalie mema. Tunavunja madhabahu za giza zilizo katika ardhi ya Tanzania, tunasimamisha madhabahu ya Bwana katika ardhi ya Tanzania kwenye mwaka 2024. Tunatamka hili kwa neno la kinabii katika jina la Yesu, amen. Makofi kwa Bwana. Waimbaji mnaweza mkaendelea. Amen. Ukiwa hapo, ukiwa hapo, ukiwa hapo, mgeukie mwenzako, mwambie heri ya mwaka mpya. Mwambie Bwana amekuvusha na Bwana atakulinda katika jina la Yesu. Bwana akukutanishe mwaka huu na watu sahihi.